Mtazamaji wa Shutikali TV, sisi leo tuko mitaa ya Magomeni kwa Fundikira. Tumekuja kupiga stori na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia pamoja na mashabiki wa Yanga. Kumbuka tu leo ilikuwa ni ligi kuu soka Tanzania bara, Simba washuke dimbani dhidi ya Kagera Sugar, lakini mechi hiyo imeahirishwa kutokana na wachezaji wa Simba kuwa wagonjwa. Kumbuka kwamba ugonjwa hauna hodi, ugonjwa hautoi taarifa. Hivyo basi mechi hiyo imeahirishwa kutokana na kanuni za soka la Tanzania na mchezo utachezwa siku nyingine ambazo utapangwa. Lakini pia tunaenda kuzungumza mengi ya kisoka na mashabiki hawa, ikiwemo dirisha dogo la usajili limefunguliwa, wanatamani mchezaji gani atue katika klabu yao, wanatamani nani aongezwe, nani apungue katika klabu yao. Lakini kumbuka Simba wameanzisha kampeni yao ya kuchangia ujenzi wa uwanja wao wenyewe kule Bunju kwa ajili ya wao wenyewe kuwa na kiwanja cha mpira kizuri ambacho kitatumika kwenye mechi zao za Simba Sports Club watakapocheza mechi za nyumbani, lakini pia na zile za kimataifa. Mimi ni Zaina Mohamed, mwenzangu ni Hatibu Shutikali. Ungana nami tukawasikilize mashabiki hawa wana lipi la kutuambia. Habari yako?
Salama tu.
Migomba vipi, mbona umepoa poa?
Naumwa leo, naumwa. Si unajua tunaumwa wote. Timu nzima tunaumwa kuanzia wachezaji hadi mashabiki.
Wanaumwa wachezaji na wewe huku unaumwa.
Na mimi naumwa ni wote. Ndio maana unaona sijaenda hata Bukoba yani.
Kwa sababu ya kuumwa.
Na kuumwa. Yale mafua yametupata wote. Tulipotoka Zambia wote tumeumwa.
Kuumwa ni hali ya kawaida. Kwanza nikupe pole pamoja na uongozi mzima wa Simba pamoja na wachezaji.
Asante sana.
Leo ilikuwa ni mechi ichezwe, Simba dhidi ya Kagera Sugar, lakini mechi imeahirishwa kutokana na sababu za ugonjwa wa wachezaji. Kwanza taarifa hizi wewe umezipokeaje? Kwa sababu majira ya mchana ndo tuliona taarifa hizi zinasambaa.
Of course taarifa hizi zimenisikitisha kwa sababu si lengo letu ilikuwa tucheze tukae pale juu, tuongoze ligi, yani tumalize mwaka tunaongoza ligi. Lakini kwa sababu ya mipango yao wametuloga, tumeumwa, maana yake wanataka kukaa kileleni mpaka mwaka mpya unavyoanza. Kwa hiyo of course wametuharibia malengo yetu, ambayo sisi malengo yetu yalikuwa lazima tumalize mwaka kwa kuongoza ligi, kwa sababu ndio tabia yetu, huwa tunamalizaga mwaka.
Una uhakika bana mmechezewa?
Of course wametuchezea, sisi tunawajua wale. Porojo porojo wanaziweza sana.
Kwa hiyo kama leo nyie mngeshinda mngekaa kileleni, na wao pia kesho walikuwa na kesho wana mechi.
Kesho walikuwa hawana uwezo wa kumfunga Prison. Wale, yani mimi nakwambia dada, kesho hamfungi Prison. Kwa hiyo ilikuwa lazima wale leo wangekaa, wangerudi nafasi yao walioizoea, si kesho tungerudi kileleni, tungemfunga KMC pia Ijumaa ijayo, basi tungemaliza mwaka vizuri tunakula bata.
Kwa ile burudani ambayo mlitegemea kuiona leo mmeikosa.
Of course tumekosa, lakini tunaamini kabisa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba wauni wa Yanga wametia ubaya wao, lakini sisi tuna imani Mwenyezi Mungu pia ana mkono wake. Kuna jambo ameliepusha, lakini mimi nina uhakika inshallah mwakani tutarudi vizuri.
Wanasema hivi kama vile mmekimbia mechi hivi na Kagera Sugar mjua mtatoboa.
Kagera katufunga lini kule kwao? Mwaka jana kafungwa na mwaka huu ilikuwa anafungwa. Kagera ana timu ya kuifunga Simba kwa sasa hivi. Kagera alikuwa na timu ya kuifunga Simba kipindi hicho, sio sasa hivi. Sio miaka hii mitatu. Kwa hiyo yani hayo maneno yao wataongea tu, lakini ukweli ni kwamba vipimo ndio vinasema wachezaji wetu wanaumwa. Sasa kama mtu unaumwa unachezaje mpira? Hauwezi kucheza mpira kama unaumwa.
Dirisha dogo la usajili bana limefunguliwa rasmi tayari, na tetesi ni nyingi sana kwamba huyu anakuja Simba, huyu anaenda huku, mara kuna baadhi ya wachezaji watatemwa. Kwa upande wako, shauku yako kubwa ni kuona mchezaji gani anarejea Simba au anasajiliwa Simba? Tuanzie hapo.
Shauku yangu kubwa ni kuona mchezaji yote ambaye anaweza kuisaidia Simba kama viongozi watamhitaji na yeye atakidhi matakwa ya kuchezea Simba, kwa sababu hata wachezaji waliokuwepo ni wazuri, na ndio maana mpaka sasa hivi umeona tuna tofauti ya pointi 2, tunaongoza ligi, tuko tunaingia kwenye quarter final nani makundi ya shirikisho. Kwa hiyo of course timu yetu nzuri, ni mapungufu tu machache. Na ndio maana tunapoelekea sasa hivi ni kwamba mchezaji yote atakayekuja, kwa sababu kocha ndo anajua mapungufu ya wachezaji, atakayemhitaji Simba tuna hela. Kama sasa hivi umeona tunachangia uwanja. Kwa hiyo hela za usajili zipo, ila tunachangia kwa ajili ya kutengeneza uwanja. Kwa hiyo hela za usajili zipo na vyuma vitakuja, na siku mbili hizi utasikia surprise zinamwagika.
Surprise gani tena?
Tulia tulia.
Au ndo ile ya Chama yupo hapa hapa kwenye hoteli ya Dar es Salaam?
Achana na Chama. Kuna wachezaji wakubwa. Simba sasa hivi ni timu ya wachezaji wakubwa. Usishangae mchezaji akatoka Spain, kwa sababu sasa hivi sisi tuna kocha kutoka Real Madrid. Usishangae Marcelo akaja kuchukua dimba pale.
Bana mambo akakuleta mazoea.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kumekuwa na tetesi kwamba Chama atatua Msimbazi, Chama anarudi Msimbazi, Chama anarudi Simba. Taarifa Chama anarudi Simba, mara yupo Dar es Salaam, mara mambo yameshakawa sawa. Hii kwako wewe unaichukuliaje kama shabiki?
Chama chumba chake kipo pale.
Kwa sababu Chama aliondoka wakati tumeenda pre-season, hakurudi, umeona? Kwa hiyo chumba chake hakikurudishwa, chumba chake kipo na Chama Dar es Salaam ni nyumbani kwake, umeona? Familia yake iko hapa. Kwa hiyo muda wote Chama akija hapo usishangae. Chama Simba ni nyumbani. Ulishasikia taarifa kwamba sisi tumemwaga Chama? Taarifa ya kumwaga Miquissone ilitoka, ila ya kumwaga Chama haikutoka. Kwa hiyo Chama bado yuko nyumbani. Kwa hiyo atakapokuja sio surprise. Amerudi nyumbani kwa sababu amekuja kuitumikia timu yake ya nyumbani.
Kwenye swala la kuchangia uwanja hapo umezungumzia kwanza kwa upande wa Simba, mwekezaji wenu Mohamed Dewji Mo ameweka bilioni 2 bila shaka, lakini bajeti ni bilioni 30. Mnadhani nguvu za mashabiki pamoja na wanachama zitakamilisha bilioni 30 pamoja na zile alizoweka mwekezaji? Tuongee tu ule ukweli.
Mapema sana. Simba ni timu kubwa ninavyokuambia. Yaani wanachama wa Simba waliokuwepo sasa hivi, kila mwanachama akichangia 10,000 tu, bilioni 30 inafika. Shaka ondoa.
Wako tayari?
Yaani ninavyokuambia sasa hivi sijaingia tu kwenye akaunti ya mhasibu, lakini watu yani na message ambazo nimeziangalia tu za miamala zinafika hata milioni 1.
Wao wameshachangia?
Mimi nitakwambia mimi bado muda.
Bana, mimi nataka nione mpaka na message kabisa ananiambia, "Oya ndugu mtangazaji."
Sasa sisi ndo watu wenyewe, yani kwamba sisi mzigo tunaenda kuweka benki, nitakuletea slip. Siku naenda kuweka mzigo nakwambia dada njoo nioji uone mzigo ninaoweka.
Kwa bado hajaenda.
Sisi tunaacha kwanza watu waweke, alafu baadaye na sisi tunaweka mzigo wetu, sio tu mizigo mikubwa.
Amna unaweka shilingi ngapi?
Mimi milioni 10 natia pale, hamna shida.
Amna mzigo unaweka shilingi ngapi?
Simba timu yangu mimi nishaitumikia sana, ilipo nipo.
Kuna baadhi ya mashabiki wana hofu kwamba huenda hili jambo lisitimie, kama vile mzigo ni mkubwa alafu bajeti iliyopo ni kubwa alafu na mwekezaji naye kidogo amefinya.
Ushawahi kusikia jambo gani la Simba sisi tumeliamua kama wanachama likafeli? Sisi tukiamua hata Yanga wote wafe wanakufa. Yaani nikwambie kitu, Simba hatujawahi kufanya jambo letu sisi likafeli. Haijawahi kutokea. Tangu Simba imeanzishwa mwaka 1936 hatujawahi kufanya jambo letu sisi likafeli. Mambo yetu yote yanaenda, sisi ndo tumekuwa wa kwanza kuingia kuna transformation na unaona sasa hivi mambo yanavyoenda vizuri. Sisi tukiamua jambo letu lazima leo. Kwa hiyo dada, usiwe na wasiwasi, subiri wakati ukifika tu.
Kwa hichi ambacho kimetokea leo, mechi kuahirishwa kutokana na sababu za wachezaji kutokuwa vizuri kiafya, una neno gani la faraja la kuwaambia uongozi wa Simba pamoja na mashabiki?
Mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu wafate masharti kama walivyoambiwa, wakae watulie, kama wamepewa tiba yoyote wazingatie tiba, na Mwenyezi Mungu atawajali, watarudi kwenye hali yao ya kawaida. Ubingwa upo mwaka huu kama kawaida, back to back 5.
Nyinyi kama mashabiki mnasemaje sasa? Bado mko na
Sisi muda wote tuko nao, na ndio maana umeona kuna mashabiki wako Bukoba hawarudi mpaka wahakikishe timu yao imerudi salama, na wao ndo wanaanza safari wanarudi. Na sisi tuliokopo huku tunafanya dua na tunasubiri kuwapokea wanajeshi wetu.
mmefanya dua leo Migomba?
Nimefanya dua kwa ajili ya wachezaji wangu. Nadhani umekuja hapa na umenikuta nafanya dua. Kwa hiyo mambo yote yako mazuri.
Bana kweli nilimkuta Migomba anafanya dua, lakini sijajua ni dua ya aina gani. Kumbe alikuwa akiwaombea wachezaji wa Simba waweze kupata ahueni kuendelea na majukumu yao ya kisoka. Kesho mtani anacheza na Tanzania Prison kule Sumbawanga. Una lipi la kuwaambia? Na sasa hivi wanaongoza ligi ya NBC Premier League.
Wameshika tu nafasi za watu. Si unajua wanajeshi walivyo. Muulize Yanga, Sumbawanga atafanywa nini? Kesho yule kapteni wao wa nani wa prison anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule kapteni wao? Asukile Benjamini. Anawaambia Yanga waje. Kwa hiyo kesho baada ya saa 12 utakuja kuniambia. Mawili. Afe mbili au afe moja. Lakini Yanga kesho anakufa.
Shukrani sana.
Inshallah.
Mtazamaji wa Shutikali TV, bado tupo tunazungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya kimichezo. Mechi yao imeahirishwa, lakini pia kuna mambo ya usajili, kuna mambo ya uwanja. Wao wamejipangaje kuchangia, lakini wao swala hili kwanza walipokeaje? Habari yako?
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Paulo Kuya.
Cosmos, mechi yenu leo dhidi ya Kagera Sugar imeahirishwa kutokana na sababu za wachezaji kutokuwa vizuri kiafya. Taarifa hizi wewe ulizipokeaje na muda huo ulikuwa wapi kwanza? Maana wengine tayari walikuwa wameshatia timu kwenye vibanda vya kuangalia mechi.
Taarifa nimezipokea japo sio kwa furaha kivile, sababu nilitegemea timu yangu itacheza na itashinda, sababu mtani anacheza kesho. Kwa hiyo ningecheza leo ningekaa kileleni pale, umeona? Lakini sasa imetokea hii kutokea tokea, sielewi, mafua sio nini, naambiwa mechi imeahirishwa. Nimepokea yani kifupi sijafurahi kwa sababu ningecheza leo ningekaa kileleni.
Kwa hamu yako kubwa ilikuwa kukaa kileleni.
Japo ya kwa sababu na imani ningeshinda.
So nilihitaji nicheze hii mechi nimalize, nikae zangu nipumzike, nitulie. Nasubiria mtani akipigwa zake kesho fresh.
Unakaa mtani kesho anapigwa.
Ya, anapigwa Sumbawanga, unapajua Sumbawanga au unapasikia? Ile Sumbawanga dadangu. Nina imani Yanga jana, yani jana Yanga kesho atakaa. Ya, kwa sababu Sumbawanga kama unapopajua, Sumbawanga sio sehemu ya kupaparukia.
Tetesi za usajili sasa hivi dirisha tayari limeshafunguliwa. Kwa jinsi ambavyo naiona Simba ilivyoanza msimu wa ligi ikiwa na Gomez, Gomez akaondoka, amekuja kocha Pablo. Unadhani nafasi gani wachezaji waongezwe, kama ni nafasi ya mshambuliaji au golikipa, ipi ambayo unaona hapa benchi la ufundi la Simba likae tutafutie watu?
Unajua nini dada? Kwa kwanza mimi naiamini timu yangu yote nzima. Sawa. Na mpaka sasa hivi tangia Pablo amekuja, tangia kocha wetu amefika, tumefungwa? Hapana eh? Sasa mapungufu yapo sawa.
Japo mliwahi kupoteza kule kwenye kombe la shirikisho Zambia, mlifungwa kule na Darus.
Zambia. Ya, najua nakumbuka, lakini nahisi ni makosa madogo madogo ambayo Simba kama Simba ina bodi yake. Sawa, pia kocha wetu tunamwamini ni wa kimataifa, ni wa level za juu zaidi. Ashaona ni nini cha kufanya, atapunguza yupi na yupi, aongeze wapi, atoe katikati au pembeni au nyuma, ashajua kwamba atapunguza wapi, ataongeza wapi. Umeona, siwezi kwanza kutaja eti kwamba kiungo atolewe mtu fulani au hivi na hivi, hapana. Sawa, subiria dirisha dogo lifunguliwe.
Limeshafunguliwa mpaka sasa.
Ya, limeshafunguliwa, si ndio hivyo? Subiria sasa uone kwamba nani atatoka, nani ataingia. Siwezi kuongea, nitaanza kuna nini.
Kwa maana hiyo nyie mpo tayari kwa lolote lile, yote atakayekuja sawa.
Tupo tayari kwa sababu hawezi kutolewa mtu ambaye haja nani, yani hatuwezi kutoa mtu anayefanya vizuri. Sawa, neno la shukrani naweza kusema kwamba naishukuru kwanza, kwanza Babla nampongeza sana. Sawa. Ni mwanamke ambaye anajituma sana. Sawa, anaelewa ni kipi afanye kwa wakati gani. Sawa. Kwanza makofi mawili kwako. Mnaweza wanawake. Ya.
Shukran sana.
Kwa mpaka sasa hivi wanawake mlikuwa mnadharaulika, lakini mnafanya kazi nzuri. Sababu hata sasa hivi tuna rais wa kike. Sawa. Babla namshukuru sana, nashukuru kila, yani kifupi ni kwamba Simba naipenda na naishukuru kwa, yani kwa hapa tulipofikia, na nikwambie dada, tutafika zaidi ya hapo. Na hili kombe ni la kwetu.
Shukran sana.
Asante sana.
Upande wa huku niko na Sheikh Al-Ustaz.
Ya, mimi ndio shehe mkubwa niotia dua la leo. Na mimi leo namtambulisha kijana wangu MP aje kumaliza hili jambo. Mimi siwezi kuongea sana, mimi ustazi.
Hapo hapo kwenye dua tunaomba uirudie ili watazamaji wa Shutikali waweze kuona kwamba kweli wana Simba mlipiga dua. Tupe dua.
Tumekaa dua kubwa, tumesomea timu yetu ifanye vizuri na Mungu ataifungulia mepesi. Sisi ni Waislamu na tunaipenda timu yetu. MP anamaliza. Tayari mimi sina mengi. MP, njoo mdogo wangu malizia.
Tupe dua kidogo, tupe dua kidogo.
Dua inshallah. Inna Allah masabrina, kila mwenye kuamini kwa pamoja na Allah. Sisi tunaamini. Maliza MP mdogo wangu. Maliza MP.
Mashabiki wa Yanga mashabiki wa Simba Sports Club bana wanazungumza hapa kuhusiana na timu yao, dirisha la usajili, mambo ya uwanja, lakini pia wakitoa pole kwa timu yao kwa kile ambacho kimetokea, wachezaji kutokuwa vizuri kiafya na leo kukosa burudani ya soka. Habari yako?
Tumekosa biliani leo.
Unaitwa nani?
MP kiboko yao.
MP, leo tulitegemea Simba mshuke dimbani, lakini hali za wachezaji sio nzuri kiafya. Swala hili kwako wewe umelipokeaje?
Limenisikitisha sana. Limenisikitisha sana. Nafikiri matatizo yamepatikana Zambia walivyoenda kule. Tangu wamerudi Zambia wachezaji wote wamekuwa hawako fiti yani. Hali ya hewa nafikiri.
Sasa hivi kuna ile kampeni ya kuchangia uwanja wa Simba Sports Club ujengwe na tayari bajeti ni bilioni 30, bila shaka umesikia. Mwekezaji ameweka zake pale.
Yeah.
Kilichobakia ni kipande cha mashabiki pamoja na wanachama.
Yeah.
Vipi swala hili kwako umelipokeaje?
Mimi mchango wangu nitatoa 50,000.
Mchango wako ila bado hajatia.
50,000. Bado.
Kuna baadhi ya watu wana mashaka,
Suni tu.
Kuna baadhi ya watu wana mashaka kwamba huenda isitimie kwa mchango ambao upo, kiasi kilichobakia ni kikubwa sana, wataweza mashabiki?
Isipotimia tajiri atamaliza tu.
Mohamed atamaliza tu. Mohamed Dewji hana shida. Tutakapofikia tajiri atamaliza. Ataclear kila kitu tajiri.
Yanga kesho wanashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prison kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa hivi mtani wenu ndio anaongoza. Una lipi la kumwambia kuelekea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Wajelajela?
Yanga anaongoza ligi kwa mkopo.
Anaongoza ligi?
Kwa mkopo.
Kwa nini?
Muda wote anashuka pale. Pointi 2 tu, muda wote anashuka. Ni swala la muda tu. Wakati wote anashuka Yanga pale.
Naamini kwamba mtamshusha.
Yanga msimu uliopita alituacha karibu pointi 9. Tukampata na mnyama akachukua kombe. Kwa hatuna pressure naye. Baskeli ya miti ile inawahi kuondoka na chelewa kufika.
Maji wa Shutikali TV. Sisi leo tulikuwa Magomeni tukizungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mechi yao kuahirishwa dhidi ya Kagera Sugar, na wao pia wamesema walipokea kwa huzuni baada ya kusikia taarifa zile, kwa sababu walitegemea burudani ya soka kutoka kwa wachezaji wao, lakini pia walitegemea kwenda kuongoza ligi siku ya leo, maana wangeshinda wangeenda kukaa kileleni. Lakini pia wamezungumzia suala la uwanja ambao tayari mambo yameshakaa vizuri kwa baadhi ya wanachama na wachezaji kuanza mashabiki kuanza kuchangia, na bajeti ni bilioni 30, mwekezaji wao tayari ameshatia bilioni 2 pale. Kwa hiyo wao wapo tayari kwa sala hilo. Mimi ni Zaina Mohamed, mwenzangu ni Hatif Shutikali.